Mamlaka ya Udhibiti wa Bima nchini TIRA imesema itahakikisha inaongeza ufanisi wa soko la bima litakalowapa faida wajasiriamali pamoja na wawekezaji wakiwemo wa ndani na nje ya nchi kwa kuondoa udanganyifu unaoharibu mahusiano na kuongeza uweledi. Kamishna wa bima Baghayo Saqware ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati wa kongamano la nane la chama cha washauri bima kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaungana na mwenzetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha hivi sasa kwa ajili ya kufahamu zaidi kuhusiana na hayo. Ramadhan, pengine ni mikakati gani ambayo Mamlaka ya Udhibiti wa Bima imeibainisha ili kuhakikisha adhma yao hii inatimia?
Halima, kwanza hapa jijini Arusha tumeshuhudia ujumbe wa washiriki takriban 250 kutoka katika hizi nchi za ukanda wa Afrika Mashariki ambao ni kupitia chama cha washauri bima kikifahamika kama TIBA, ambapo kongamano hili pamoja na mambo mengine linatazama namna ufanisi katika sekta hii ya bima unaweza kuwepo na kuzalisha faida. Kwa hivyo katika miongoni mwa wazungumzaji hapa ni kamishna wa bima hapa nchini Dr. Baghayo Saqware ambaye amebainisha kwamba lengo hasa ni kutazama namna ambalo soko kwenye sekta ya bima linaweza kuwa lenye faida kwa wawekezaji, na hapa tuweze kuwasikiliza wahusika katika hili kongamano. Halima.
La bima likiwa linawapa faida entrepreneurs au investors. Tunatamani kuona soko lenye faida kwa wawekezaji wa ndani na nje, soko linaloongozwa kwa uweledi na soko lisilo na udanganyifu. Mtakubaliana na mimi kwamba uweledi utasaidia sana brokers.
Tunataka kuangalia, je, kutokana na sheria na teknolojia na ubunifu na hali ya siasa na vitu vingi, mabadiliko ya hali ya hewa, tukiangalia regulation, je, inaendana na ukuzi au kukua kwa soko la bima?
Tunatarajia sheria ambazo tunaziona labda zitatusaidia kwenye ukuaji, kama mada yetu tunavyosema, zitaangaliwa kwa umakini na zitarekebishwa kama zitakuwa zimekaa kidogo mbali na sisi, lakini tuna hakika baada ya mkutano huu mafanikio yatakuwa mengi kwa sababu kila kitu kitakuwa wazi na wadau wa bima, washiriki wa bima na wateja wetu watakuwa wanaelewa kwa undani nini sheria inayohusika, wamekuwa covered na kitu gani na wako risk na kitu gani na wana haki gani baada ya kupata matatizo kupitia bima.
Halima, hili kongamano ambalo limefanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC limebeba kauli mbiu inayotaja kwamba sheria ni chachu ya ukuaji wa biashara za bima.